Mke wangu.
Asante. Poa. Hapo kwako pazuri. Yaani kijijini hamna mambo kama haya yani.
Ndio kwako hapa sasa. Kuanzia leo hapa ndio kwako. Kwa hiyo kuwa huru hapa nyumbani kwako, jisikie uko nyumbani.
Sawa.
Kuanzia leo wewe hapa ndio mama mwenye nyumba. Huko chumbani ambako tutakuwa tunalala ndio chumba chetu cha kulala, kule jikoni na hapo bafuni.
Sawa.
Kwa hiyo kuwa huru kabisa hapa pashakuwa kwako.
Asante.
Aha. Pole kwanza kwa uchovu.
Simu yako inaita.
Okay. Isa. Isa. Niambie. Ah, gonga tu hapo getini kuna mlinzi atakufungulia. Ya, karibu. Kuna rafiki yangu anakuja. Nataka usitoke, nataka nikutambulishe mfano. Ah.
Poa.
Poa. Bado hujanizoea.
Nitakuzoea taratibu taratibu.
Acha hiyo ujinga. Nisikie kuwa na amani.
Oho!
Ah, Isa toto.
Ah,
Vipi mzee?
safi.
Sasa Isa, huyu ni mke wangu anaitwa Kisa, na mke wangu huyu anaitwa Isa, ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo hata siku mimi nikiwa sipatikani, ukimpigia yule utajua mimi niko wapi.
Nimefurahi kufahamu.
Na mimi pia. Acha nikaendelee na kazi.
Niambie ndugu yangu. Nini wewe unatoa macho bwana? Umesikia? Ah, nimekutambulisha ndio sio mambo yako. Wewe nakujua mambo yako. Sio ukutana naye huko barabarani ukaanza kuleta mambo yako.
Ina maana una hofu na mimi?
Ah, mimi sina kujua bwana, wewe si damu yangu bwana.
Ah, sasa mimi sasa hivi nimeshaacha kila kitu. Nishakuwa malaika sasa hivi.
Ah, kama umeacha ni vizuri. Kwa sababu mimi mwenyewe si unaona nishavuta jiko, inabidi ufanye mpango uvute jiko.
Yaani namba D na hiyo.
Najua hujapata muda mrefu wa kukaa na mimi. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie kwamba kazi zangu huwaga nakuwaga busy sana. Kwa hiyo isingekuwa vizuri kama mimi naondoka naenda kazini alafu wewe nakuacha nyumbani unashinda peke yako. Nadhani utakuwa bored sana. Sasa niliona nikuulize kwamba kitu gani ambacho wewe ulikuwa unapendelea kufanya, kazi gani ambayo ulikuwa unatamani kufanya?
Asante kwanza mume wangu kwa kuwa na mawazo mazuri. Mimi ningependa unipeleke sehemu nikajifunze masuala ya makeup na vile vile nikaongeze ujuzi wa kusuka, maana kijijini kwetu nilikuwa nikisuka.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Yaani sikutegemea kama ungeniambia kitu kama hicho. Kumbe una akili sana mke wangu. Aya, sasa mimi kuna sister yangu hapo kati hapo ana saluni mambo ya makeup, kupamba maharusi, masuala ya kusukasuka yote mimi ndo najuaga lakini wanawake mimi sijui kwenye vitu hivyo. Lakini naomba ujiandae. Kesho mimi asubuhi nitakupeleka.
Kweli mume wangu?
Yeah.
Asante sana mume wangu.
Nimefurahi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hey, pole sana. Usilie. Najua unasikia maumivu kiasi gani. Pole, utazoea. Nasikia pole sana. Ila nimefurahi pia kwa sababu sikutegemea kama utaweza kutunza usichana wako hadi umri huu.
Wow. Hey, karibuni.
Asante sana.
Karibuni. Mambo dada. Karibuni.
Dada, huyu ni fi yako anaitwa Kisa. Na Kisa mke wangu. Huyu ni dada yangu anaitwa Lea.
Kisa, eh?
Wifi yako nimemleta hapa, nataka ajifunze mambo ya saluni. Maana mwenyewe ndo anapenda hivyo. Kupeleka. Sasa mimi nakuaminia, najua umemleta sehemu.
Na sehemu sahihi, usijali kakaangu. Yaani tena hapa. Unajua mimi mwenyewe nilivyokuwa dada yako fundi.
Nakuaminia.
Hey, yaani nipe tu siku kadhaa, mwenyewe utakuja kuona mabadiliko yake. Umefika kila kitu utajua. Nipe tu muda mchache atajua kila kitu.
Na mimi nakuamini sana zaidi ya.
Unajua tena mimi fundi.
Nakuamini mke wangu, hapa ndo umefika kwa huru.
Karibu hivi usijali.
Mimi sijaja kuchelewa, nimekuja kumwacha tu kwa sababu nawahi ofisini.
Sawa.
Kuhusiana na masuala ya malipo nini na nini, usijali. Mimi nitakia kila kitu.
Sawa, wewe shida.
Alafu jioni nitampitia.
Aya, wewe tena usijali.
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 Basi ngoja mimi niwaacheni.
Aya, wewe karibu. Karibu yangu huyu. Karibu kae. Nani vile nani Kisa? Karibu hapa ndio ofisini kwetu. Kwa hiyo kwa free, utajua kila kitu. Nakufundisha kimoja kimoja.
Okay. Isa. Jitahidi leo jioni iwezekanavyo fanya meeting na HR. Kwa sababu tuna uhitaji wa wafanyakazi wawili.
Boss. Mimi sidhani kama tunahitaji wafanyakazi kwa sasa. Kwa sababu kampuni yetu yenyewe bado changa yenyewe. Na tunatumia nguvu nyingi sana na akili ili tuweze kuipandisha kampuni. Lakini pia wazo tu ambalo naweza nikawa kushauri kama mkurugenzi wangu ni kwamba ikiwezekana tuongeze kama mfanyakazi mmoja, lakini sio wafanyakazi wawili.
Sio mbaya. Mimi nasikiliza mwenyewe.
Alafu pia asubuhi nimepigiwa simu na watu wa bandarini, wameniambia kwamba mzigo wetu umeshafika tayari. Basi twende tukachukue mzigo wetu.
Kwani bado kuja kupa mzigo?
Mzigo unajua hamna jambo dogo. Lazima kitu fulani kifanyike ili mambo yaende. Lakini na imani kila kitu kitaenda poa kwa sababu tunakifuatilia katika uelewa ambao unakuja.
Okay, mimi nakuamini. Kitu kingine tuachane nayo. Leo shemeji yako ndo ameenda kuanza kujifunza pale saluni.
Nice. Nice, nice. Unajua ukipata mwanamke mwenye kujishughulisha au mwenye kupenda kazi, aisee, mwanamke mzuri sana.
Ya, kweli.
Alafu nikusifie tu bosi wangu kwamba umepata mwanamke mzuri sana.
Sasa mwanamke mwenyewe anaweza akachagua makapi.
Kwanza umenishawishi. Unajua siku ile nimekuja pale nikasema yes. Yes. Kwa sababu kuna mwanamke fulani hivi nataka kumwangalia. Nikasema hili chimbo jipya. Na wewe ulivyokuwa mjanja utakuwa umeenda kumfuata huko yani. Ile chimbo jipya ile.
Ndio hivyo bwana. Ila fanya na wewe basi na uvute jiko.
Umenishawishi. Tena umenishawishi kiasi fulani kubwa sana. Nisikwambie kweli. Yaani kati ya kitu ambacho kinanifanya nisikie na mimi pia nahitaji kuoa ni mfano wako. Yaani lazima na mimi yani nivute mzigo lazima nivute. Unajua ujana bana.
Asante. Unaonyesha ni msafi sana, maana ndani kwako kuko smart sana.
Bwana, si bwana tusichelewa hapa, tumechelewa sana. Sasa tuna majukumu mengine huko mbele.
Ah, unatembea chelewa ndugu yangu.
Mengine bwana, hapa si nyumbani bwana.
Sio mwema.
Sasa Isa, huyu ni mke wangu anaitwa Kisa na mke wangu huyu anaitwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo hata siku mimi nikiwa sipatikani, ukimpigia wewe utajua nini kufanya.
Nimefurahi kufahamu.
Na mimi pia. Haya, ngoja niwaache mkaendelee na kazi.
Niambie ndugu yangu. Nini wewe unatoa macho hivi? Umesikia? Nimekutambulisha yule ndio shemeji yako. Wewe nakujua mambo yako. Sio ukutana naye huko barabarani kaanza kuleta mambo yako. Mimi hapa nyumbani kabisa.
Wewe kwako. Shem, karibu sana.
Asante. Unaonyesha ni msafi sana, maana ndani kwako kuko smart sana.